Ladies and gentlemen, may I share with you the real situation, the real water situation down here. Today, I am accompanied by two local mamas who are going to talk about the real situation, because there are indeed the people who pass through, and they are the people who are charged with the responsibility to get water. These are mamas who have done it for years since they were born. They were born here, they were married around here, and they've been passing through this all along. So they will tell us more about it. Thank you. Kina mama,
Eo,
poleni,
ashe,
Asante.
karibuni.
Ashe.
asante.
Ningependa kuwauliza maswali chache kuhusu hali ya maji hapa kijijini.
Ndio.
Ndiyo.
Nyinyi wamama ambao mmezaliwa hapa kijijini
Ndiyo.
Kabisa.
tangia utotoni, hii hali ya maji mmeishi naye tangia utotoni?
Kabisa.
Hebu nikiwauliza hivi, kipindi ambacho hakuna mvua, hakuna maji Ndorotini, hakuna maji mahali popote, mnatafuta maji wapi?
Chokaa.
Kambi ya Chokaa. Kambi ya Chokaa ina umbali gani? Kilomita ngapi?
Kilomita 20 zaidi.
20 na zaidi. Au sawa sawa. Na mkienda kutafuta maji, mnaondoka saa ngapi?
Naondoka saa 10 asubuhi.
Saa 10 asubuhi. Na kurudi saa 9 jioni.
Narudi saa 9.
Okay. Na mkiamka asubuhi sana muogopi?
Naogopa lakini tafanyaje shida?
Ni shida ya maji.
Shida ya maji.
Hamkutani na wahuni njiani?
Unakutana, nakutana nakimbia porini.
Unapotea.
Kama bahati ingine mbaya nakushika sawa, lakini nakimbia porini juu.
Ukikamatwa. Kwa nini msiombe wanaume waende wakalete maji, kwa sababu ndio wenye nguvu na wanaweza kujitetea kama wakutana na wahuni?
Kazi ya wamama hiyo.
Kutafuta maji.
Kutafuta maji.
Na sasa mama akijifungua kama muna maji na maji iko huko mbali kilomita 20, mnafanyaje?
Unakata nguo, unakata nguo alafu nafuta, nafuta, nafuta na ngozi nafuta. Hivi, hivi.
Kwa hiyo nguo ndio maji. Mama akijifungua. Hali ya mwaka au gunia.
Au gunia.
Na hii hali mmekaa nao hivyo hivyo siku zote.
Kabisa.
Okay. Poleni sana.
Asante.
Asante.
Mkienda maji mnabeba na kwa kichwa au kuna vile mnabeba na punda?
Unabeba na punda.
Kama mtu mmoja anaweza naenda na punda ngapi na punda ngapi na anaweza beba dumu ngapi?
Naenda na dumu na nani tano, punda tano ili niendelee kukaa. Na hiyo punda tano unabeba debe 10.
Debe 10 ambao ni sawa na lita 200. Na punda kila moja na punda yake au mnakodisha?
Unakodesha hata kwa mwingine na mwingine hamna punda.
Wengi wana mapunda zao au wachache?
Sio wachache sana, wachache sana.
Wachache sana ndio wanayo. Na mnalipa nini mkienda kuleta maji na punda ya mtu?
Nampelekea hiyo mtu dumu nani dumu nne, dumu nne la maji.
Dumu 4. Dumu 4. Maana kwa dumu 10, 4 ni ya mwenye punda, 6 ndio ya kwako.
Wewe unachukua sita.
Ndiyo.
Sasa sawa. Na ukorofi wa punda, mapambano na punda, mna mazoea naye?
Oh, mbao mara ingine anakupiga teke 10. Oh, na, oh, wacha tu. Shida lakini asi hamna maji hapa.
Hamna maji.
Oh, Enkai.
Punda unavurugu sana kuliko wanyama wote.
Ndiyo.
Lakini utabembeleza tu alafu unaenda na Mungu yako tu.
Sasa. Na mnafikiriaje hatima yenyu ya baadaye huko mbele, kwamba mna matarajio kwamba kutapatikana maji au ndio hivyo mmeshakata tamaa?
Unaangalia tu Mungu. Unaangalia tu Mungu.
Mnaomba tu Mungu.
Naomba tu Mungu. Sisi naendelea tu kuomba Mungu.
Na maji ikipatikana maisha yatakuwa sawa.
Maji ikipatikana maisha yanakuwa sio mbaya sana.
Sasa.
Wale wajane nabakia tu na shida ingine kidogo kidogo, lakini ya maji hamna kitu mbaya kama maji. Maji ndio kianzia mtu.
Na wale ambao wajawazito ambao hawawezi tembea au wale wazee kabisa ambao hawana nguvu ya kutembea mpaka kule kwenye chanzo, wanapataje maji?
Una njia mawili. Una mwingine iko punda, unakuwa anauza hiyo punda yake ili na wewe upeleke ulete na yeye.
Ulete na yeye.
Basi hiyo naenda na ingine kama amekuwa mzee sana na watoto yake. Watoto yake sasa kama sisi naenda alafu nampelekea na yeye.
Na mkileta maji kwa hali hiyo, Nguo mnafua baada ya muda gani?
Nguo nafulia tu mkojo ya ng'ombe.
Mkojo wa ng'ombe.
Mkojo ya ng'ombe na ndio nafulia. Baada ya hapo, kwa sababu unanuka vibaya, unatoa hata lita 5. Basi naweka kwenye karai. Hiyo nguo wote apate nini?
Apata harufu ya maji.
Basi naanika.
Na kuoga
Naenda kuoga usiku ya kwenda kule.
Siku ya kwenda kwenye maji.
Siku ya kwenda kule kwenye maji, unaoga, oh, basi nakuwa mzungu siku hiyo.
Na siku na watoto ambao hawaendi huko. Au wazee ambao hawaendi huko. Hakuna cha kuoga. Hakuna cha kuoga.
Ukizidiwa sana nakinga mkojo yako, nasugua nani?
Mguu.
Mguu. Nasugua. Lakini kichwa haiwaki kwa sababu nakuuma macho.
Nauma macho.
Ndio maana hata wazee wengi sana sasa hivi ukiangalia hawaoni vizuri. Hata mimi mwenyewe sioni vizuri sana kwa sababu hajawahi kufanya nini hivi mpaka.
Kuoza macho. Na nilikuwa nauliza kama maji ikija nyumbani, yakiletwa nyumbani, kati ya cha kupikia, kuoga na mifugo, kitu gani kinapewa kipeo cha mbele kupata maji?
Watoto jamani.
Watoto.
Watoto.
Alafu ndama.
Alafu ndama. Aje ndama.
Watu wazima watajua wenyewe. Kila mtu atakula mkosi yake. Asanteni sana.
Haya.
Na poleni sana.
Haya.
Look at the frustration the donkey is going through, but this is because it is tired. It has walked over 20 kilometers to the source and 20 kilometers back. Completely tired. Completely tired women. Completely tired animals. Because the business here is search for water. Come help us. Come give us an alternative that can make life easy, both for the animals and people. Thank you.